Kama kiongozi ndani ya kanisa la Mungu, unatakiwa kugundua njozi ya kanisa na utume wake. Njozi ya kanisa na utume wake. Kanisa letu la Waadventista wa Sabato kwa wakati huu tuliosimamia limekazia sana katika ujumbe wa malaika wangapi? Malaika wangapi jamani? Ujumbe wa malaika watatu ni wa kuliandaa kanisa la Mungu kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya ngapi? Jamani, nani ambaye asiyemgoja Bwana? Nani ambaye yani yeye yani kwamba hamgoji Bwana lakini amekuja kanisani tu? Nani? Hakuna hata huyu mmoja. Tutavinjari katika mandhari ya mbinguni, namna ambavyo huko tunakotarajia kwenda kulivyo, na namna ambavyo tutakavyokaa, na namna ambavyo tutakavyosikia kwa masikio yetu na kuona kwa macho yetu. Maanake miili hii itakuwa imebadilishwa na macho haya automatically yatakuwa yamebadilishwa. Tutasikia sauti ya wale waovu wakisema, wamebarikiwa wale wanaokuja na Bwana Yesu kutoka mawinguni. Leo hii tutapata ile somo ninapolitafakari katika akili zangu, huwa inaniletea yani mwamko mpya, yani uamsho mpya ndani yangu ya kufanya kazi ya Mungu, hata kama kuna vikwazo kiasi gani, lakini mimi inanitia moyo mimi kuifanya kazi ya Mungu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kama kiongozi wa kanisa utagundua njozi ya kanisa lako. Kwa hiyo njozi ya kanisa la Mungu ni utume wa marejeo ya Yesu mara ya ngapi?
Ya pili.
Jambo la lingine, elewa kanisa lako na jamii inayokuzunguka. Elewa kanisa lako. Tunaposema kwamba elewa kanisa lako, ni kwamba waelewe watu wako kiuchumi wako katika hali gani, kiroho wako katika hali gani. Kisha sasa ikiwa kuna hitaji la kukuzana tena, la kuseminishana tena, fanya hivyo ili kwamba tuwaendee watu wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua jamani, ngoja niwaambie, leo hii Waadventista wa Sabato sisi ni kweli tunakubali kwenda kule nje kwa ajili ya kuwahubiria watu habari njema, lakini kwetu sisi hatujilishi sana kiroho. Kweli si kweli?
Kweli.
Kama ni vitabu vya roho ya nabii vimejaa katika makabati yetu, lakini kweli sisi sio wasomaji. Biblia imekaa pale, unakutana, yani si ajabu mchungaji, si ajabu saa nyingine Biblia tunakutana nayo siku ya Sabato kwa Sabato, yani unapangusa vumbi pa pa pa, alafu unakwenda huku unataka kufanya wajibu ulio mzito unaotaka nini? Mtu aliyejilisha kiroho. Gundua, elewa kanisa lako na jamii yako. Kama kiongozi sasa, Mzee Tobias, lielewe kanisa lako, watu unaoongoza, unaotarajia kwenda kufanya nao kazi, waelewe ni mtu wa namna gani. Huyu mtu muombee usiku kucha ikiwezekana, tamka jina lake huko ndani. Unajua jamani, ngoja niwaambie, hawa wachungaji tusiwaone hivi. Hawa wachungaji usiku wanatamka majina yetu kama vile ni wachawi wanaowanga kila mtu. Mbariki Tobias na nyumba yake, Mungu muinue kiroho, muinue. Saa 8 ameamka, hana usingizi, analoliwaza ni kanisa lake, namna litakavyokuwa, ni namna ambavyo yule mshiriki aliye na tatizo atakavyoondokana na lile tatizo. Kwa hiyo ukipita kwenye nyumba ya mchungaji unaweza ukasema si mchungaji huyu ni wanga, anatamka majina yote, alafu majina yote yanakaaga katika vichwa vyetu. Msaidie Sukums, tatizo lake la kimbelembele alionayo, Mungu msaidie katika hilo tatizo. Hivi unafikiri kwa nini Mungu amewapa kibali sana watumishi wake? Ni kwa sababu wanajishughulisha na mambo ya kanisa kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nikutie moyo, inawezekana wewe mwenyewe.
Mwenyewe kumtia moyo hata mchungaji. Elewa kanisa lako na jamii iliyokuzunguka. Sasa jamii iliyokuzunguka, kwa mfano, nitoe mfano michache. Wakati wa kulima, asubuhi watu wanaamka mapema kwenda katika shughuli zao za maendeleo, si ndio? Wewe mwinjilisti, wewe unayetaka kumtia moyo, usiende muda huo, maanake huu muda huyu mtu anajipanga katika shughuli zake za nini? Za maendeleo. Lakini wakati ambapo anaporudi nyumbani, si ndio? Labda ni saa 8, saa 9, si ndio? Mwachie hata angalau apumue kidogo, nenda saa 10 hapo. Alafu siku hiyo usizungumze kitu chochote. Kama wewe ni mwinjilisti, usizungumze kitu. Hao wainjilisti wanafahamu mambo mengi sana. Usizungumze jambo lolote, lakini panga naye miadi. Sawa sawa jamani, panga naye miadi. Mwambie kwamba ndugu yangu mpendwa, nimekutembelea lakini nimeona kwamba kazi yako ni njema uifanyaje. Huyu ni mtu wa dunia, yaani mtu ambaye sio wa imani hii. Sawa sawa jamani, kazi yako ni njema sana, yaani una bidii katika kazi yako, na Mungu anawatafuta watu kama hao, watie moyo katika safari hiyo ya maisha yao. Yaani mtie moyo hata kama hafanyi vizuri, we mtie moyo, alafu omba naye. Hiyo siku ya miadi atakusubiri, kwa sababu umeshatengeneza kitu fulani kinaitwa platform. Sawa jamani, umeshatengeneza uwanja wa kuzungumza. Sasa hapo sasa ni mojawapo ya kwamba umeelewa jamii inayokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, endeleza mpango kazi wako katika utendaji. Bahati mbaya sana tulio nayo, tunapokea wajibu huu wa kuwa watendakazi katika nyumba ya Bwana, lakini kweli mzee Tobias, kweli mzee Mrema, hatuna mpango kazi tulio nao. Hatuna mpango kazi tulio nao. Mchungaji wa mtaa ana mpango kazi wake, wanaita itinerary, mpango kazi hivi ili kuokoa roho, kwa sababu hao walioko nje tunawatamani waje katika nyumba ya Bwana, lakini tuna mpango gani mkakati uliopanga kwa ajili ya kuendea? Au tunakurupuka wakati mwingine, naomba nitumie hilo neno, sawa jamani? Au wakati mwingine tunajiondokea tu, hatuna mipango yoyote ndani ya mwezi mzima. Kitu ambacho kinachotakiwa upange ratiba yako, ikiwezekana ya mwaka mzima, au ukishindwa zaidi, panga basi hata ya miezi 6, kwamba ndani ya Januari, Februari niwe nimewatembelea watu wasio washiriki angalau wangapi? Watano. Unajua jamani, sio kidogo sana. Ukitembelea familia 5, yani nyumba 5, familia iliyo na watu yani watoto wawili, baba na mama, alafu mtoto mkubwa na mtoto mdogo, jumla ni watu wangapi? Jumla ni watu wangapi? Hebu zidisha mara 5 ni ngapi? Ni 20. Yaani kwa kipindi cha Januari na Februari wewe umetembea watu 20. Watu 20 hao ukashiriki nao neno la Mungu. Jamani, kuna watu watakaookota la kwao pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa jamani? Kwa sababu kazi yetu ni kupanda, kazi ya kukuza ni ya nani? Ya Mungu Baba wa mbinguni. Endeleza mpango kazi wako katika utendaji. Kwa hiyo pangeni mpango mkakati wa kazi wa kwako. Umejipangia kuwatembelea watu wangapi, walio washiriki na wasio washiriki. Jamani, watu wengine kuna wakati fulani mtu unamtembelea, yani nafikiri kulikuwa kuna hali ya kutokutembeleana, watu hawajatembelewa. Siku hiyo walipoona kwamba tumewatembelea, watu wanasema kwamba leo kimetokea nini? Jamani, usisubiri kuulizwa namna hiyo. Sawa jamani? Viongozi, nasema na viongozi wote ndani ya kanisa, na nasema na wale wote ambao hawajachaguliwa katika kipindi cha mwaka huu, washiriki wa kanisa wasifikie kusema kwamba leo imetokea nini, mzee Tobias umenitembelea, leo imetokea nini, mwinjilisti leo umenitembelea, hivi leo kumetokea nini? Isifikie hapo, lakini iwe ndiyo desturi yetu Ya kuwatembelea watu. Yesu alipokuwa hapa duniani, shauku yake kubwa, hamu yake kubwa ilikuwa kuwatembelea watu na kuwatia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tuige tabia ya Yesu. Yesu wetu anatupenda, na kule mbinguni yeye ametangulia kama mwenyeji wetu. Alifanya hapa duniani na kuzidi, na sasa tunamwendea, anakuja kutuchukua. Anapokuja kutuchukua, jamani, ni nini tulichomfanyia Yesu? Kweli hatujaifanya kazi ya Mungu ambayo itakayoonekana kwamba tuko tayari kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya ngapi? Jamani, kuna watu ambao hawajatembelewa. Kuna watu ambao wana shida huko majumbani, hatujaenda kuwatazama. Kuna mtu amelala jana, hali ni mbaya, amelala na njaa. Kuna mtu mwingine hali ni mbaya, jana amelala ni mgonjwa, hajiwezi. Kuna mtu jana amepata changamoto fulani. Jamani, hao nao tunahitaji kuwatembelea katika nyumba ya Bwana. Jambo la tano, wakilisha mpango kazi wako kwa kanisa. Utawakilishaje? Ninahitaji niseme na wale watendakazi wote ndani ya kanisa hili. Mpango wa idara yako wasilisha kwa uongozi wa kanisa kwamba katika kipindi cha mwaka huu mimi kama shemasi kiongozi nimepanga kuwatembelea watu labda mara 5, na meza ya Bwana itafanyika katika robo zote bila hata moja kumisi. Lakini pia tutawatembelea watu wagonjwa, achana na wale washiriki wa kawaida. Tutawatembelea wagonjwa kila wanapopatikana wagonjwa. Jamani, kanisa likifanya hivyo, kila idara ndani ya kanisa ikifanya hivyo, kanisa hilo litaongezeka tena ongezeko la kasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kweli si kweli? Alafu sasa katika hiki kipengele kusiwepo na idara, kusiwepo na mashindano ya maidara, kwamba mimi huyu bwana, hii idara wacha ifanye hivi, lakini mimi najua kwamba haipatii, na kwa sababu haipatii, haifanyi vizuri, mimi nanyamaza kimya. Ukinyamaza kimya, Mungu atakuuliza wewe na wala si mtu mwingine. Sawa sawa jamani. Jambo ambalo ninalohitaji kulimalizia asubuhi ya leo ni kwamba nini kitu ambacho kitakachotathminiwa. Jamani, tathmini kwa kila kazi unayoifanya ni kitu cha muhimu sana kufanya tathmini.